Sasa mtu anapotaka kufanya hii michezo ya kutapeli watu akajifanya kwamba anao majini, na ukienda pale kweli unaweza kuongea nao kabisa hivi dhahiri kabisa ukamwona, anakuwa ameandaa chumba. Kile chumba kinakuwa na giza, hakiwashwi taa hicho chumba. Alafu sasa anakaa mle ndani mtu anapaka ile potassium nyekundu humu katika sehemu za nyusi zake, nyusi yake. Alafu kadhalika katika lipsi zake za mdomo anapaka. Alafu anapaka na baadhi ya sehemu za uso wake. Alafu anachukua kiasi kidogo kabisa cha ile potassium anaweka mdomoni mwake. Wewe ukiingia ndani ya chumba chenye giza kwa mtu ambaye aliopaka ile potassium nyekundu, utaona inawakawaka kama vile vijinga vya moto hivi katika uso wake. Utaona hivyo. Na akisema hivi unaona kabisa kuna cheche za moto zinatoka ndani ya mdomo wake. Na kwa sababu yupo katika giza, wewe humuoni, unachoona ni yale mazingira yale. Unahisi kabisa huyu ni nani? Ni jini kweli. Kumbe vile ule ni nini? Ni utapeli na mazingaombwe tu. Na ni vitu vya kawaida sana. Hakuna uchawi pale wala hakuna ushirikina. Ni vitu vya kawaida kabisa. Ni potassium tu ndio inayofanya matendo ya namna hiyo. Sasa huyu ana uwezo wa kuambia bana, nimekamata misukule 7. Njooni huku chumbani mtaiona. Alafu anakutana na watu wa staili za namna hiyo. Watu wanakosaje kuamini? Wanasema wote walikuwa wamekufa hawa. Watu wanakosaje kuamini wasiokuwa na maarifa haya? Kwa hiyo haya ni mazingaombwe, ni uongo, ni utapeli, ni wizi. Wakati mwingine anaweza kutumia lugha hiyo. Mtanisamehe kwa lugha hiyo. Sasa mambo ndio yanakwenda hivyo. Sasa akija mtu akasema nilipuliza gesi ikajaa. Tuna mitungi mingi tu haina gesi. Sio ule mmoja tu. Nabii Isa alifufua simu zaidi ya mara moja. Mtazame Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wasalam. Alimwambia Rabbi arni kaifa tuhil mauta. Nabii Ibrahim baba wa imani huyo alimwambia Mola wangu, naomba unionyeshe ni namna gani unahuisha waliokufa. Wamekufa ukawahuisha wakawa hai, unafanyaje fanyaje? Na mimi nataka nione. Mwenyezi Mungu akamwambia awalam tu'min, huamini? Akasema bala, hapana. Ni muhali, haiwezekani kwa mtume kutoamini yale ambayo anaambiwa na Mwenyezi Mungu. Akasema hapana, isipokuwa ninachotaka mimi liyatmainna qalbi, nataka tu moyo wangu utulie. Nikiona nafsi yangu itatulia, ndo ninachokitaka mimi. Sio kwamba siamini, naamini, ila nataka nafsi itulie. Mwenyezi Mungu alimwambia nini? Alimwambia chukua ndege wanne wa aina tofauti tofauti, njiwa, kuku, bata, yani, kisha baada ya kuwachukua wale ndege wasagesage wote kwa pamoja, wachukue wachinje. Baada ya kuwachinja wachukue nyama yao zote zisage kwa pamoja, kiasi ambacho usijue kwamba hii ni nyama ya ndege gani na huu ni mfupa wa ndege gani. Kisha baada ya hapo jaalia, weka katika milima minne, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Alafu wewe simama kati hapo na watu wako, alafu kisha uanze kuita, we bata njoo hapa. Basi inatoka nyama kule, inatoka kule, inatoka, zinakuja zinaungana hapa katikati, bata anakuja pale mzima kabisa. Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam anaona dhahiri kabisa, yeye pamoja na watu wake wanaona. Ndio muujiza jinsi ulivyo. Muujiza ufanyiki chumbani, shekhe. Ukimwona mtu anafanya chumbani mazingaombwe hayo, sio muujiza. Muujiza unakuwa hadharani. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama siku moja alikuwa anatoka Makka anakwenda Madina. Kafika njiani, kiu kimemshika bwana mtume akiwa na wafuasi wake. Akaona pembeni fulani kuna mbuzi. Mbuzi mwenyewe kimekonda hicho kimbuzi, tena hakina maziwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasogea pale katika kile kimbuzi, akawaomba idhini wale watu wamiliki wa yule mbuzi. Akamwambia, jamani, mimi sisi tuna kiu, tunahitaji maziwa. Je, mnanipa idhini niweze kumkamua huyu? Wakamwambia tunakuidhini, lakini sidhani kama atatoa maziwa. Huyu mbuzi mwenyewe hajafikia wakati wa kutoa maziwa, alafu kakonda huyu. Jinsi kama jinsi unavyomwona kweli maziwa yatapatikana. Akasema nyie naombeni idhini. Wakampa idhini. Wao wanaona na mtume na wale wafuasi wake wote alikuwa nao pale wanaona. Kakamata chuchu ya yule mnyama, akasema maneno bwana mtume ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akakamua maziwa kutoka kwa yule mnyama. Watu wote wanaona, na maziwa yakatoka na watu wakanywa na kubaki yakabaki. Wamekunywa wao na wenye mbuzi wao Wamekunywa maziwa hayo na mengine yakabaki. Na kuanzia hapo kila inasemekana baada ya hapo maziwa yaliendelea kutoka kwa wingi sana kwa yule mnyama. Naona majambo kama haya yanafanyika hadharani. Aya, la pili, siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwenda katika safari zake, mara akamkuta akamwona bedui. Bedui ni Waarabu wa vijijini hawa, mabedui. Al-Arabu al-Badawi, Waarabu wa vijijini ndo wanaitwa mabedui hao. Yule bedui amemkamata swala, anaye mkononi mwake. Yule swala alipomwona tu Bwana Mtume Muhammad yuko na wafuasi wake, na yule bedui yuko na watu wake. Alipomwona Bwana Mtume yule swala, anamwambia Bwana Mtume Muhammad, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, niombee ruksa kwa huyu bedui, mimi nina watoto wadogo nanyonyesha, sidhani huko walipo wana hali gani, naomba niombee ruksa niende nikawanyonyeshe wale watoto wangu, alafu kisha nirudi. Bedui anasikia kauli ile, na wafuasi wake bedui wanasikia, na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanasikia. Muujiza unakuwa hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuomba yule bedui, akamwambia bana, naomba mwache. Sema hapana, inawezekana vipi kwamba na mnyama nishamkamata nimwache arudi porini alafu aje tena? Akamwambia dhamana yake nitabaki kuwa mimi ni Bwana Mtume Muhammad, asiporudi basi dhamana yake ni mimi Bwana Mtume Muhammad. Bas kweli yule akamwacha yule sala, akaenda. Baada ya dakika kadhaa karudi pale. Mtume akasema basi naomba uniuzie huyu mnyama. Bedui pale akataja bei, akapewa fedha. Baada ya kupewa fedha, Mtume akamwacha aende akalee watoto huko. Unaona majambo haya. Kwa hiyo muujiza unafanywa hadharani, muujiza haufanywi chumbani. Chumbani kunafanywa mazingaombwe, basi ndio mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo kama kuna mtu alijaza au anajaza gesi kwa kupuliza tu, huyu mtu itabidi awe tajiri mkubwa sana kwa mazingira hayo, kwa sababu ya mitungi yote itakuwa hatupeleki tena kwenda kubadilisha kule. Tunapanga foleni tu pale, akipuliza tupui imejaa, anaondoka, anakuingia mwingine tena. Acha hii shilingi 25,000 sio 20,000 ngapi, hata akiweka shilingi 5,000 tu atapata fedha nyingi zaidi, nyingi zaidi. Kwa hiyo mimi kitu ambacho ninachoweza kusema ni watu waamke na hii michezo. Hii michezo si mizuri, ni michezo ya kuwapiga watu fedha. Usipokaa vizuri, umekwenda na maji vizuri kabisa.
SHEIKH, mimi naomba tumalize na hili. Nitatoa kutoka kwenye kauli zako kwamba baada ya mitume na manabii kuisha hakuna muujiza tena. Naomba nilishike hilo.
Naam.
Ulizungumza, lakini pia umeongea la pili kwamba muujiza haufanyiki sirini.
Sahihi.
Muujiza unafanyika watu wote wakiona.
Sahihi.
Tumekuwa tukishuhudia mara kadhaa. Watanisaidia ambao wamewahi kuona, sijawahi kushuhudia kwa msikitini, lakini makanisani mara nyingi mtu akisema nilikuwa kiwete, kwa muujiza Mwenyezi Mungu nilitembea, nilikuwa kipofu sioni, sasa anasoma, anapewa Biblia anasoma. Umesema hakuna muujiza mwingine baada ya manabii hawa kuondoka. Kile kinachofanyika ni nini? Hilo la kwanza. Lakini pia la pili, wengine wanasema Pastor Tony anaharibiwa, aliyeitwa kuifanya kazi ya Mungu ni yeye na si mke wake. Na ukiangalia haya yote yametoka kwa mke. Wengine wanasema mke anaenda kuharibu wito wa Pastor Tony ambaye aliitwa na Mwenyezi Mungu. Wengine wanamshauri ampumzishe, aendelee yeye afanye kazi, mke habaki kumsaidia majukumu mengine. Kuna usahihi wote kwenye hili? Na la tatu na la mwisho, utanikumbusha kwa wale ambao wanatamani kujifunza, kupata hadithi za kujenga kama hizi, lakini pia msaada wa tiba, wanakupataje na eneo liko wapi? Tumalize.
Sahihi kabisa ndugu yangu. Hapa umeeleza vitu vya msingi sana. Ni kweli kuna matukio ambayo yanaonekana yenye mtazamo wa muujiza, wakati sisi tunajua muujiza ni mambo ambayo yanayofanywa, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafanya mambo hayo kupitia manabii wake, khalas, na sio nje ya hapo. Lakini hapa naomba nifafanue vizuri katika mambo mawili. Muujiza ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analifanya kupitia manabii wake. Alafu kuna kitu cha pili kinachoitwa karama.
Karama ni mambo ambayo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafanya kupitia kwa wacha Mungu. Na cha tatu, kuna mambo ambayo mtu anaweza kuyafanya kwa kutumia ilmu asihria, ilmu za masala haya ya kimazingaombwe sahihi, ambapo hili ni gumu sana mtu kulibaini kama hauna idea.
Kama ulivyoeleza.
Kama hauna idea hizo ni hatari sana. Kwa hiyo kuna watu ambapo mtu anaweza kusema mimi nilikuwa kiwete, sawa, alafu nimetembea katika majumba mbalimbali ya ibada, yanafanyika hayo kwa 90%, kwa 90% au 100% huwa si kweli. Si kweli. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimeshawahi kukutana na mtu. Kuna wakati fulani mimi nilikuwa nafanya shughuli zangu hizi za dawa, nilikuwa katika ardhi ya Maswa. Wakati ule Maswa ilikuwa bado ipo katika mkoa wa Shinyanga. Wakati ule ilikuwa bado ni Shinyanga, Maswa bado ni wilaya katika mkoa wa Shinyanga. Sasa wakati niko pale, kuna mtu mmoja tulikuwa tunakutana naye sana. Huyo mtu ukimwona hivi ni mwenda wazimu kabisa, kavaa mavazi ya kuchanika chanika, lakini kadhalika vile vile unamuona majalalani. Ikifika jioni yule anapotea katika yale maeneo, humuoni. Kumbe anapotea, anakwenda katika nyumba ya wageni. Kumbe ile ni tenda maalum. Sasa katika ile nyumba ya wageni ambapo yeye alipofikia, kwa maana gesti, ndipo ambapo na sisi tumefikia hapo. Mchana tunamuona mandhari mengine, usiku anakuwa na mandhari mengine. Kumbe kuna jambo limeandaliwa. Sasa tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Shabani, tulikuwa naye. Shabani ni mtu mdadisi, mdadisi sana. Akamuona, hebu kwanza ni mdadisi huyu bwana mkubwa. Bana, si mbona tunakuona hivi? Hii inakuwaje? Yule bwana akafunguka akasema, naomba nikwambie, lakini naomba hiyo siri yenu, kwa sababu mimi mwenyewe nipo kazini hapa natafuta mzigo. Anaambia hivi ninavyokuambia, tarehe fulani kuna watu watakuja hapa, kutakuwa na mkutano mkubwa sana. Na katika huo mkutano ambao nakuja mimi nimeandaliwa kuwa kama mwenda wazimu. Kwa hiyo katika watu watakaoitwa pale mimi pia nitaitwa, ila iwe siri yenu. Yule bana hatujui kama sisi ni wahadhiri. Basi msiniharibie jambo. Akasema hatuwezi kuharibia bana, wewe si upo katika jambo lako. Basi mchana tukipita mahala tukimwona yule bwana na anatazama anacheka. Lakini sisi tunajua yule ni mwehu zuga. Ila watu wengine pale wanajua kabisa huyu ni mwehu. Basi ilipofika kweli ile tarehe, watu wakaja pale kupaka tangazo matangazo. Yule bwana akasema kesho ndo siku yangu ya kuachiwa huru. Siku zote alikuwa kafungwa huyu, sasa anaachiwa huru. Basi kweli katika watu walioitwa pale kuna muujiza unataka kufanyika, ni yule bwana mwenda wazimu na manguongo yake pale. Kapanda kweli pale akafanyiwa ya kufanyiwa pale, kweli kapona. Baada ya kupona pale, aya, akatoka yule bwana karudi zake nyumbani, nani pale guest ambapo tulipokuwa tunaishi na yeye yuko pale. Tuambia kuanzia leo hapa mimi navaa vizuri na kula vizuri, sasa nishapona mzima sasa hivi. Lakini hakuwa mgonjwa.
Ni mazingira.
Na ukitaka kujua kama hao ambao wanaopona wanaosema wamepona ni watu wanakuwa wageni kabisa wa maeneo hayo, hawawi wenyeji. We mchukue kilema wa kweli kabisa, mlemavu wa kweli kabisa ambaye asiyoona kabisa, mpeleke pale. Lugha ni ndogo tu ya kutokea, hana imani huyu. Kuisha habari hiyo. Yaani hiyo lugha nyepesi.
Unaamini?
Sasa ukisha yani unasema mimi nina imani kubwa, naambia ungekuwa na imani kubwa ungepona. Sasa aiwa.
Mbona wengine wanapona?
Sasa mara nyingi sana ya mambo ni timing, na ndio maana nakwambia ndugu yangu Bwana Hatua na Mzee Nyundo hapa ni kwamba haya majambo jinsi yalivyo, kama idea hauna, utachanganyikiwa. Na nasema tu, narudia tena, muujiza imekwisha. Sasa hivi imebakia mauzauza tu, ila wacha Mungu wapo. Hicho kitu kieleweke, wacha Mungu wapo.
Na wanachokifanya wacha Mungu sio muujiza, ni karama
Mwenyezi Mungu kaweka.
ambapo Mwenyezi Mungu kaiweka ndani yake. Kwa mfano, kuna watu wana karama, hauwezi kuita muujiza ule, ile ni karama. Na karama kuna wakati mwingine anaweza kuwa nayo Muislamu na anaweza kuwa nayo asiokuwa Muislamu pia. Hii eleweke vizuri. Kuna mtu mwingine ambaye sio Muislamu kabisa, lakini ana karama kabisa kabisa, na kweli kabisa anawezekana akafanya tukio likawa tukio, lakini ni wachache mno, na kuwapata hao watu huwa hawajitangazi jinsi walivyo. Kwanza ni wachache sana, huwa hawajitangazi na hawapendi kujulikana, ndivyo walivyo. Kwa hiyo mambo yako hivyo.
Tumalize na hili Shekhe, wanaomshauri mtumishi wa Mungu kufanya yeye huduma na kumwacha mama nyumbani, lakini pia tukumbusha wanakupata vipi na nini unatoa hapa.
Mimi nasema kwamba kumshauri mama abaki nyumbani na wote wapo katika kazi moja, sidhani kama ni sahihi sana. Wafanye tu kazi kwa sababu ndo kazi yao na wako pamoja, wapige kazi, kazi iendelee. Na cha mwisho ambacho mimi ningeweza tu kusema, nakumbusha tu pia, nimemuona ndugu yetu Pastor Tony amezungumza kitu kimoja hakukieleza vizuri, kakieleza kwa ubaya. Anasema katika kutaka kutokea, anasema kwamba Mtume Muhammad alioa mtoto wa miaka 6. Sasa hii sio hoja ya msingi, kwa sababu sisi tunafahamu kabisa suala la kuoa. Kuoa kwanza katika lugha ya Kiarabu imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna nikahu lughatan wa istilaha, kuna kuoa kilugha na kuoa kisharia. Kilugha sisi sote tunaweza kuwa tunaoa kilugha. Yaani unaweza ukapita ukamuona mtoto ukasema, mchumba wangu huyu. Huyu ni mchumba kilugha. Sawa, sio kiistilahi, sio kisharia. Hilo kwanza lifahamike. Lakini jambo la pili, hapa hapa Tanzania hapa katika miaka michache tu iliyopita kuna watu walikuwa wanachumbia mimba. Yaani anasema kabisa kwamba hii mimba akizaliwa mtoto wa kike ni mke wangu mimi, na akizaliwa mtoto wa kiume ni rafiki yangu, na anahudumia ile mimba. Na kweli akizaliwa mtoto wa kike, anakuwa mchumba wake. Na anamhudumia yule mtoto. Sasa inategemea, inawezekana watu wakakupa akiwa na mwaka mmoja, bana kuwa ni mchumba wako, haya mkuze we mwenyewe. Sasa hivi ni inaingia akilini, mtu anaweza kumuingilia mtoto wa miaka 6? Alimkuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka alipofika umri wa kuweza kuingiliwa, ndipo akamuingilia. Sasa isitumike kama ndio hoja ya kuwatoa watu katika masuala ya kupuliza gesi kuwahamisha katika attention. Kwa mfano, nataka ni na kitabu kinachoitwa Al-Akhbarul Muntakhab. Wapo ambao pia katika ndugu zetu wa Kristo, wapo ambao walioa watoto wadogo kama wanavyosema yeye. Mimi nasema wanawake wakiwa na umri mdogo. Sawa? Kwa mfano ukisoma katika kitabu hicho kinachoitwa Al-Muntakhab au Al-Intikhabat, kuna mtu mmoja au mdada mmoja alikuwa anaitwa Margaret Beaufort. Huyu Margaret tazawajat fil qarni 15, yeye aliolewa karne ya 15, wa umruha, na umri wake ulikuwa ni miaka 12. Naye aliolewa min Injilizia, naye ni raia wa Uingereza. Aliolewa huyu binti akiwa na umri wa miaka 12. Sawa? Lakini kadhalika yupo binti mwingine anaitwa Isabella Flois. Isabella Flois huyu min al-Faransa, yeye ni katika watu wa Ufaransa. Tazawajat umruha 6 sanawati, aliolewa akiwa na umri wa miaka 6. Sawa, Isabella aliolewa na umri wa miaka 6. Tazawajaha al-Maliku Richard Athani, yeye aliolewa na mfalme Richard wa pili, ni katika wafalme wa Uingereza karne ya 14. Kwa hiyo Isabella alikuwa na miaka mingapi? 6. Aliolewa na mfalme wa pili, yani Richard wa pili, mfalme wa Uingereza karne ya 14, alimuoa huyu binti. Kwa sasa na hapa unasemaje? Na huyu aliolewa ni Mkristo, alioa ni Mkristo. Unasemaje sasa hapo katika hali hizo? Na yeye tumwite bingwa uzinifu kama wanavyoita kule? Si sawa. Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima kuwa makini sana.
Hoja haikunyooka.
Haikunyooka kabisa na wala haikuenda shule.
Kama aliitumia kwa ajili ya kuzima suala la kupuliza gesi, imefeli hiyo, tena imedunda vibaya mno. Kwa hiyo inshallah mimi niseme tu mwisho kabisa nikimalizia kwamba sisi tunapatikana hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya lami kuelekea jeshini. Kwa wale ambao wana shida za aina mbalimbali, masuala ya matatizo kazini huko, masuala ya kiuchaguzi haya, mtu anataka katika nafasi fulani, basi fursa ndio hii, anaweza kuwasiliana nasi nasi tukampa ushauri katika baadhi ya majambo, au akafika tukaweza kumfanyia majambo yake kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillahi alkarim inshallah.
Sawa. Sheikh, najua namba zake zinapita hapo chini, utampigia, lakini wapo ambao watatamani kujiridhisha kutoka kwa Sheikh mwenyewe. Unaweza kumtajia namba ambazo zinapatikana muda wote kwa mawasiliano zaidi.
Sawa. Namba zetu ni 0756 63 42 77 au 0712 31 62 22.
Shukran sana.
Asante sana.
Sawa. Ulikuwa ni muda mzuri kabisa na naamini tumejifunza mengi sana. Mimi hapa pamoja na mwalimu wetu Sheikh Diwan, bado tunabaki kwenye nafasi ya ubinadamu. Binadamu yeyote ameombiwa kukosea na ndiyo maana kuna msamaha Mwenyezi Mungu aliuruhusu. Kama kwa namna yoyote ile katika mazungumzo yetu hapa tumekukwaza ama hatujatenda haki, na tunakuomba radhi wewe ambaye umeudhika. Lakini kama umejifunza na umepata kitu kipya ama kuna sehemu hujaelewa, tupigie kupitia namba hizo au tutafute katika mitandao ya kijamii, nami nitamfikishia Sheikh moja kwa moja. Ulimwengu wa comment ni wewe kujiachia, hatusapoti ama hatuungi mkono matusi, bali maswali yako yoyote ambayo utayaandika kwenye ulimwengu wa maoni, swali lako litakuwa la kwanza kumuuliza Sheikh Yusuf Diwan mara nyingine utakapokutana naye. Mpaka muda na wakati mwingine, asante kwa kuambatana nasi.